Mtazamaji, huku mswada wa fedha mwaka 2024 2025 ukiingia sehemu ya kujumuisha kwa maoni ya umma, makundi ya kijamii yamelalamikia kutokomezwa kwa sauti za wanyonge.
Shirika la Creco katika kikao na wanahabari hapa Nairobi limeelezea kughadhabishwa kwa Wakenya kutokana na serikali kuendelea kupitisha sheria za nyongeza ya kodi licha ya sheria hizo kupingwa vikali na wananchi.
Mlango wa kujumuishwa kwa maoni ya umma kuhusiana na mswada wa fedha mwaka 2024 upo wazi kwa Wakenya, ila pana wingu la shauku iwapo maoni haya yataangaziwa kwa njia yoyote ile kabla ya mchakato huu kukamilika na mswada wa fedha kugeuzwa kuwa sheria. Mswada wa fedha unapendekeza ushuru maridhawa, Wakenya wakiguswa kwa njia ya kipekee na ushuru wa nyongeza ya gharama kwa bidhaa za kimsingi kama vile mkate, kuongezwa kwa kodi ya miamala na shughuli za kifedha na ile ya magari.
Ni kilio chetu kama mwananchi, kama serikali wangeweza kutusikiza, angalau wasikilize kilio chetu, mahali ambapo kodi imefika wasizidi kuongeza, maana ukiongeza tutazidi kuumia.
I'm not going to afford the bread. Yeah, so it means that I'll go for cheaper options like kangumus, such things.
Kwa upande wa bodaboda haswa sisi tumeathiriwa sana because maisha imeenda juu, Wakenya hawana pesa. Sasa unapata pahali unabeba mtu, ukimchaji 100 anakuambia hapana, ako na 50.
Shirika la Creco ambalo linaendesha elimu ya kikatiba miongoni mwa Wakenya, katika ujumbe kwa wanahabari lilieleza masikitiko yao kutokana na ongezeko la ushuru, likitaka Wakenya kukaza kamba na kujitokeza kwa wingi kutetea nafsi zao kutokana na nyongeza ya ushuru.
For finance bill, which contained punitive taxes levied on Kenyans such as the 16% VAT on bread and motor vehicle taxation to a maximum of Kenya shillings 100,000. This is against the wishes of the Kenyans who are already overburdened by heavy taxation and also, of course, very punitive high cost of living.
And this is what we are calling upon Kenyans to do. Watch out. You must stand firm. Maandamano might not be the way to go necessarily, but there are very many options we have, including judicial petitions to ensure that the will of the people is respected.
Creco pia ina shaka kuwa maoni yanayokusanywa kutoka kwa Wakenya huenda yakatupiwa dirishani kama ilivyofanyika mwaka jana ambapo mswada wa fedha mwaka 2023 ulipitishwa bila mabadiliko yoyote hata baada ya kupingwa na zaidi ya asilimia 90 ya Wakenya.
And perhaps the most important part is that in what ways does government take into account the views of the people? We saw this last year. Many Kenyans from across the divide were categorical that they did not like the finance bill. But what happened? It was passed almost to the last letter, as it were.
And sometimes bills are passed in parliament and no input from the public was seen there whatsoever. So what comes and happens afterwards is, oh, people start to complain about these measures. Look at the housing levy, for instance. That was going to be passed, right?
Kwa mujibu wa Rais Ruto, serikali ya Kenya Kwanza haitakomezwa katika mpango wa kuongeza ushuru kutoka asilimia 14 hadi asilimia 22 pajapo mvua ama jua. Munene Weru, Runinga ya KU.